Ni kweli amejaribu sana kufunga maisha yako. Shetani amejitahidi sana kuharibu maisha yako, lakini bado hajafanikiwa. As long as uko hai na unasikia hizi habari njema asubuhi ya leo, Mungu amekupatia hii nafasi kwa ajili ya ukombozi wako. Mungu amekupatia hii nafasi kwa ajili uwe huru. Nami ninasimama leo kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai, ninatangaza katika maisha yako leo, milango iliyofungwa na shetani, naingiza kifunguo na fungue milango katika jina la Yesu. Milango iliyofungwa na kishetani, milango iliyofungwa na wachawi, wakasema tuone kama atawahi kujenga, tuone kama atawahi kuoa, tuone kama atawahi kufurahikia maisha ya ndoa, tuone kama watoto wake watawahi kusoma, tuone kama kuna maneno tu walisema tuone kama, hiyo maneno walisema tuone kama. Mimi nasimama nikipinga maneno yao katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, nasimama nikipinga hiyo maneno waliosema katika jina la Yesu Kristo. Shetani, hauna mamlaka tena juu ya huyu mwana wa Mungu. Kila kazi ulioipanga kinyume na maisha yake naivunja asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, naisambaratisha asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Yesu akasema, nimewapatia funguo na kile mtafungua hapa hata mbinguni kitakuwa kimeshafunguliwa. Nisikie nikwambie, kumbe mbingu inasubiria tu tamko lenye mamlaka hapa duniani. Mbingu inasubiria mtu aongee.